Taasisi ya TPRI inashughulika na utafiti wa viuatilifu vya kudhibiti visumbufu vya mazao, mimea, yani mifugo pamoja na wadudu wanaoambukiza magonjwa kwa binadamu kama mbu, mbungo na kadhalika. Wakulima wanakaribishwa kwenye banda la TPRI. Kwenye banda letu mtapata mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu, kuanzia kuchanganya na mpaka kupulizia shambani, kwa sababu kunakuwa na sintofahamu kwa wakulima wengi kwa namna ya kunyunyuzia viuatilifu kwenye mazao. Kwa hiyo wakifika hapa wataelekezwa namna ya kunyunyuzia viuatilifu kwa njia iliyo sahihi. Vile vile watapata kufahamu magugu ambayo ni sumbufu hasa kwa misimu hii hapa karibuni, kwa mfano kama gugu karoti pamoja na mdudu anayeitwa fall armyworm ambaye amesumbua sana hasa kwenye mashamba ya mahindi. Hapa watapata maelekezo jinsi gani, dawa gani au kiuatilifu gani wanaweza wakavinunua ambavyo vinapatikana nchini na vimesajiliwa, na pia jinsi wanavyoweza kuvipulizia. Na vile vile udhibiti kwa kutumia wadudu special ambao wanachakata, wanakula majani ya ile gugu karoti. Pia watapata kuona wadudu hao ambao tumeshaanza kuwasambaza maeneo kadhaa nchini, na kwa kweli gugu karoti hilo limeshambuliwa na wadudu hao, na ni matumaini yetu kwamba kwa baada ya muda pamoja na viuatilifu na wadudu hao yanaweza kutokomezwa. Vile vile wataelezwa hatua za kunyunyuzia viuatilifu kwa ajili ya hawa viwavijeshi vamizi fall armyworm, kwa sababu kwenye kunyunyuzia viuatilifu kwa ajili ya fall armyworm kuna hatua mbalimbali za dawa na hatua. Kuna dawa ambayo inanyunyuziwa kabla mdudu hajaingia kwenye kile kiini kabisa, ule moyo wa mahindi, na kuna dawa ambayo akishaingia kule anatakiwa aitumie. Na vile vile kuna magugu vamizi mengine ambayo mapya tena yamejitokeza hasa kwenye huu ukanda wa ziwa, wenyewe wanaita machabongo. Kwa lugha ya kisayansi inaitwa Chromolaena odorata au Siam weed, na yenyewe tena imeshaanza kuwa ni magugu vamizi. Kwa hiyo pia watapata elimu na jinsi ya kuyadhibiti magugu hayo. Watapata vipeperushi mbalimbali ambavyo vitawasaidia kutumia baadaye, na vimeandikwa kwa lugha tu rahisi ya Kiswahili na kwa lugha nyepesi ambayo mkulima yeyote anaweza akasoma na akaelewa. Basi nichukue rai hii kuwaomba wakulima wote Watanzania wote wanaokuja Nane Nane Simiyu kwenye maonyesho ya kitaifa watembelee banda letu la TPRI ili waweze kupata haya mafunzo ya moja kwa moja kutoka kwa wataalamu ambayo yanaweza kuwasaidia katika misimu inayofuata ya kilimo. Karibuni sana TPRI.
Tuko hapa Nane Nane tunatoa elimu namna gani ya kuweza kunyunyizia viuatilifu kwa kutumia aina tofauti za mabomba. Kwa hiyo tulikuwa tunawakaribisha wakulima waje wajifunze namna gani ya kunyunyizia viuatilifu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wakulima ni namna gani ya kuweza kufikisha vile viuatilifu kwenye mazao husika. Tuna teknolojia mbalimbali za mabomba, mojawapo ni bomba kama unaliona hili hapa, ni bomba la unyunyiziaji linatumia betri. Hili hapa ni bomba ambalo linatumia betri kwa ajili ya unyunyiziaji, na hili hapa ni bomba la kawaida kwa ajili ya unyunyiziaji. Kwa hiyo tuna aina tatu tofauti na tumekuja nazo kwa ajili ya kuwafundisha wakulima. Karibuni sana.
Nimetembelea banda lenu nikaona mambo mengi tu mazuri. Kwa mfano, nimeona aina nyingi za panya ambazo sikutarajia kuziona. Nimeona aina ya mitego mbalimbali ambayo inaweza kupunguza gharama za wadudu waharibifu shambani au nyumbani. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kwa jumla huduma zenu ziko juu na kuna mitego ya kila aina ambayo ukiichukua unapunguza shida zako nyingi. Kwa hiyo jamani, mtembelee banda hili, mambo yako huku, usilale nyumbani, utapoteza bahati yako.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.